Wanaofundisha kuhusiana na utatu wakifundisha kuhusiana na Roho Mtakatifu wanasema kwa nini wanamweka Roho Mtakatifu kuwa ni nafsi, tofauti na yale ambayo huwa unafundisha wewe kuhusiana na Roho Mtakatifu. Wanasema ni nafsi kwa kuwa Roho mwenyewe anasikitika, analia, anafurahi. Kwa hiyo kama anaweza kufanya hivyo vyote, manake na yeye ni nafsi. Hili huwa unaeleweje hili fundisho?
Hivi nikuuliza kabla sijakujibu.
Ndio.
Saa hii tukitokea hapa sauti tu itokee hapa.
Ndio.
Iseme wewe Simulizi na Dasha kujeni hapa na hatuoni mtu, tutakaa hapa.
Hapana.
Tutasema ni roho ameongea.
Hapana, tuna uhakika.
Sasa huyo roho sasa kwa sababu ni nafsi unamuonaga wapi? Si Yesu alikuja hapa na akaonekana?
Ndio.
Kwa nini huyu roho haonekanagi na ni nafsi? Anakuwaga wapi tumuende?
Okay.
Unaona? Sasa nikutuambia tu ako kwa hewa na anakuwa nafsi aje?
Okay.
Unaona? Sasa ile kitu iko ni kwamba roho wa Mungu anapokuwa ndani ya simulizi. Ukisema roho wa Mungu amesikitika sana, ni wewe simulizi ambaye uko na roho wa Mungu. Si ati kwamba roho wako na miguu huku anatembea tembea. Unaona? Malaika wa Mungu akija anakuja na roho wa Mungu.
Okay.
Si ati kwamba Mungu ako na kiumbe fulani kinaitwa roho kinatembea mahali. Hiyo si kweli. Ni kama vile Nebukadneza, kitabu cha Danieli 2 mstari wa 3. Anasema Nebukadneza ameota ndoto na roho yake imefadhaika. Sasa kama roho ya Nebukadneza inafadhaika, basi tuseme roho ya Nebukadneza ni Nebukadneza mwingine kwa sababu inafadhaika. Inafadhaikaje sasa?
Okay.
Yeah? Kwa hivyo ina maana roho ya Nebukadneza ni Nebukadneza mwenyewe. Kwa hivyo Mungu akitupea roho wake anatupea yeye mwenyewe. Kwa hivyo Mungu anakaa ndani yetu kwa sababu ametupea roho wake. Si ati ya kwamba ni Mungu roho anakaa ndani yetu, ni Mungu mwenyewe. Waraka wa kwanza Yohana 4:12, hebu soma.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
4 mstari wa 12 na 13.
Okay.
Hiyo ni mafundisho ya uongo yametokea tu na watu wamekubatia, wamezaliwa wakapata uongo huo. Mtu ajisomee Biblia, si kuibishwa Biblia kama kwaya.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Endelea chini.
Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Sasa nani anakaa ndani yetu?
Okay, manake ni Mungu anakaa kupitia kwa kutushirikisha Roho wake.
Si ndio? Sasa ukisema sasa roho ni mwingine kando na Mungu. Sasa Mungu atakuwa ndani yetu.
Okay.
Na ndio naona hata Mungu ako ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani ya Mungu kwa sababu amempea Yesu roho wake. Na hajampea roho, Yesu hajapewa roho kwa kipimo, amepewa roho kwa fullness yake. Na ndio maana Yesu anatupea huyo roho. Sasa akitupea huyo roho, sasa Mungu anakaa ndani yetu na Yesu anakaa ndani yetu. Sasa wanakuwa wakiwa wangapi?
Wawili.
Wawili. Yohana 14:23.
Mstari wa 23 anasema, Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Hapo sasa umeelewa nani anakuja kufanya makao kwako?
Yesu na Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Si ndio? Sasa watakuja kwako aje? Kwa hivyo ukipata Roho Mtakatifu unapata roho wao.
Okay.
Maana Baba amempea mwana roho. Na huyo roho ambaye mwana alipewa na Baba ndiye anatupea. Maana hakuna roho mbili. Roho ni mmoja tu, roho wa Baba na mwanawe. Kwa hivyo Baba na mwanawe tukiwakubali basi wanakaa ndani yetu wakiwa hao wawili tu.
Okay.